Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe wewe mtazamaji ambaye kwa mara ya kwanza kabisa unatazama channel yetu ipendwa ya Mnyasa Media, basi nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe ili uwe mwanafamilia ya Mnyasa Media. Mbele yangu huyu ni shabiki wa Simba, naenda kupiga naye story kuhusiana na mambo kadhaa yanayoendelea hapa nchini kwenye soka letu, hususan ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana, habari za jioni.
Bwana poa sana. Ya, mimi namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mimi niko salama kabisa.
Mambo yanaenda bwana.
Mambo yanaenda kama kawaida. Nashukuru tumekutana tena leo.
Bwana, Young Africans baada ya nyinyi Simba kuandika barua ya kususia mchezo, na wenyewe wameweza kuandika barua siku ya jana wakisema kwamba na wenyewe hawatacheza mchezo wowote ambao utatolewa katika tarehe ambayo itapangwa na bodi ya ligi.
Nimeiona, nimeona taarifa yao. Lakini sisi tumetoa kwa sababu tulikuwa na sababu maalum. Kwa sababu sisi tulitaka tucheze mechi na tulikuwa tayari tumeenda mpaka pale, tulijiandaa kwa ajili ya mazoezi, wakatuzuia, ndio maana ikatoka taarifa. Sasa wao taarifa yao hawataki kwa sababu ya nini? Mimi sijui. Na sisi tulifanya vile kwa sababu hatujui, tumeona mabaunsa pale, tumeona watu wanyanyua vyuma kwenye uwanja, wanyanyua vyuma tumewakuta pale. Sasa wanyanyua vyuma tena na sisi kaona sasa ndani mule kuna Janchazi mule, kuna Shomari Kapombe, kina Pimpini Kamara wako ndani, inakuwaje pale? Wanyanyua vyuma unakuta mtu ana mkono kama John Cena. Sisi tukaona hii tatizo hili na uwanja itakiwa ya watu. Sisi tumeulisha timu, tumepeleka malalamiko yetu TFF. TFF kweli wameona jambo lina mashiko, wamegairisha mechi. Sasa wao watakuja kutuambia na wao wamegairisha kwa sababu ya nini? Lakini sisi kama Simba game tunaitaka ujue.
Mnaitaka?
Kwa tunaitaka. Sisi tunaitaka mechi kama kawaida. Sisi tunataka tu kwamba taratibu zifuatwe. Zikifuatwa kanuni, game hata kesho wakitaka tunabonda.
Kwa hiyo wana Simba mnataka mechi, lakini wao hawataki.
Mechi kama kawaida. Sasa wao ndo tueleze hawataki kwa sababu ya nini? Sisi tuliondoka kwa sababu tumeogopa mabaunsa wale wacheza ngumi, wacheza zumo walikutana pale uwanjani na hatuwajui. Wao wanasema sio wao, si hatuwajui. Kama sio wao sasa wale walikuwa wanani? Na sisi hatujaenda nao. Huoni maajabu kwenye mpira? Sio haki yetu sisi kushindwa kwenda pale, tumeogopa kwenda kwa sababu wamezuia uwanja. Mtu ana mwili kama lori. Mtu mmoja ana mwili kama lori. Na sasa sisi tutaendaje? Tutapelekaje watu? Sisi tumeogopa wachezaji wetu sisi wakubwa bwana. Tunajiandaa na mechi za kimataifa. Tuna mechi kubwa ya kimataifa inakuwa watu wawakilishe taifa. Tumebaki peke yetu East Africa nzima. Sasa kama East Africa kabaki Simba tu, unaenda pale unamkuta Ateba kapasuliwa, inakuwaje? Tumeogopa ndio maana na kweli TFF walikaa chini na kamati wakachungulia wakaona hapana, huyu ana mashiko. Kama ana mashiko hii mechi isichezwe. Imegairishwa siku hiyo, wamesema wataipanga tena. Sasa na wao kwenye taarifa yao watueleze hawachezi kwa sababu ya nini? Sisi tunawataka.
Mnawataka?
Ndio watu tulienda tunawataka. Sisi tulienda kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mnataka kucheza mechi.
hata kesho.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tuko tayari, tulienda bado kujiandaa. Ikipangwa kesho mechi, leo saa 10 alfajiri tunaenda, hata leo tunaenda kufanya mazoezi, kesho kipigwe.
Lakini Yanga hawataki.
Sasa hawataki kwa nini? Watuambie wao hawataki kwa nini?
Kwani nyinyi sababu iliyopeleka mpaka mkaondoka nini?
Sasa tumeogopa kupigwa hapa. Tumeona kwa mara ya kwanza kwenye mpira wa Tanzania kabla ya mechi kuna watu zaidi ya 80 nje ya uwanja, kama sio 100. Mpaka jeshi la polisi liko pale. Sheria kifungu namba 50 kaangalie, utaona kifungu namba 50 wanasema pale kwamba bwana hatakiwi mtu yoyote iwe ndani ama nje ya uwanja. Haitakiwi awepo pale, yani kwenye eneo la uwanja hatakiwi mtu yoyote. Wale watu 80 mpaka 100 walifuata nini? Mbaya zaidi basi watu basi bali wangekuwa watu wa kawaida. Watu wameshiba. Wameshiba wanataka kutupiga. Sasa wanataka kutupigia nini? Sisi kwa hofu tumeogopa, tutapelekaje timu?
Bwana, manake nyinyi watu wa Simba hamna baya na Young Africans.
Sisi hatuna baya na wao. Sisi baya na wao hatuna. Wakiwa tayari sisi tukafanye mazoezi, tunafanya mazoezi, kesho yake kipigwe, kinapigwa tu. Sisi tuko tayari na ndio maana sisi tumesubiria tarehe mpya tucheze nao hawa. Sisi hatujamalizana nao. Kwani mechi ya kwanza si imechezwa? Sheria ichezwe na mechi ya pili. Hiyo mechi lazima ipigwe.
Kwa lazima ipigwe mechi.
Lazima ipigwe. Hakuna pointi za mezani hapa, hakuna. Hapa pointi za mezani hakuna. Ili mradi siku nyingine wajifunze, wasituletee wacheza zumo, wasituletee mabondia kwenye mpira. Mpira una kanuni zake. Na kanuni zake ndio zile ambazo Simba amefuata.
Lakini waliwafuata mpaka Bunju nyinyi.
Walitufuata mpaka Bunju. Wale wamechanganyikiwa masharti ya mganga. Mganga ndo aliwaambia, kwa sababu wao masharti yao ilitakiwa mechi waicheze siku ile. Na ili waicheze Simba asiingie uwanjani mpaka siku ya mechi. Kwamba sisi tupite uwanja, tupite mlango mkubwa, wao wapite mlango mdogo kama kawaida yao. Na ndio maana hata walivyoenda wenyewe walipita geti dogo kwa kuhofia isije tukaingia Simba akaje ikawa balaa. Wametega majini pale kwenye geti kubwa.
Kwenye geti kubwa wameshindwa kupita wao wenyewe.
Hayo majini lakini mliona hayo majini bwana?
Sasa sisi si watu wa ndani, sio watu wakubwa. Sisi kama nzi, wao kilijua la mbele, sisi tunalijua la nyuma. Ndio basi tumetulia. Na kweli tumetulia, mamlaka wameona.
Lakini tuangalie sasa katika soka. Nyinyi Simba huwa na nyinyi mnasemekana kwamba ninyi mna mabouncer na nyinyi.
Sisi tuna mabouncer kwenye timu, lakini kwa ajili ya kulinda wachezaji wetu tu basi. Kama wachezaji wetu sisi hawana jambo lolote, huwezi kukuta mabouncer.
Kumbe ninyi mabouncer mnao.
Tunao, lakini sio kwa sababu ya kulinda uwanja.
Kwa hiyo Simba na Yanga wote wana mabouncer.
Wana wale sisi hatujui wanawakataa. Kwa hiyo sisi tumeona pale mabouncer wao wanawakataa.
Kwa nini wanakataa?
Wanasema ndio hatujui sasa sisi. Wanawakataa kwa nini? Kama wamewakataa sisi tulikuwa sahihi kuondoka.
Kwenye barua ya Simba tumeona wameeleza kwamba kulikuwa na mabouncer wa Young Africans ambao wamesema kwamba walivamia basi lao na kuwazuia wasiingie ndani.
Vidali she kwa sababu ya maelezo. Wao walikuwa wanatamka kwamba wao Yanga na wamepata taarifa kutoka juu, wamepata maelekezo kutoka juu. Huko juu sisi tukatupa juu.
Lakini mnapozozana nyinyi wana Simba na Yanga, mashabiki ndio wanaumia.
Naam.
Unajua wengine wanatoka mbali, wanasafiri kwenye mabasi, kuna watu wanatumia gharama za uendeshaji kurusha matangazo.
Ndio.
Sasa hamuoni kwamba hili ni tatizo? Jambo hili la kuahirisha dabi kwa mambo ya haya ambayo yamejitokeza, huoni kwamba linatengeneza hasara kwa watu?
Hii ni kweli. Inapotokea jambo kama hili, hasara huwa zinatokea. Lakini kuna muda bora punda afe mzigo ufike.
Bora.
Bora punda afe mzigo ufike. Kwa sababu ilikuwa pale kila mtu akili yake anawaza Simba ndo kawaida yake. Atakuja pale atasusa dakika mbili, lakini atakuja tena kucheza mpira. Wakawa wamesahau kwamba sisi timu kubwa, sisi ndo giant wa nchi hii.
Kwa hiyo nyinyi Simba mko lazi hata sasa hivi kupiga mechi yani na Young Africans.
Sisi yani kwamba ukifuata utaratibu na kanuni zote zikifuatwa, Simba wewe hata ukiwaamsha Simba akacheza mechi kubwa.
Haya, hebu waite Yanga sasa, waambie Yanga mkutane nao mcheze mechi sasa wakusikie.
Mimi Yanga Afrika wanajua, yani bila hata kuwaita.
Hebu waite Yanga.
Yanga Afrika, sisi kama ubaya uwela tunawaomba, tuko chini ya miguu yao Yanga, tuko chini ya miguu yao mnyuma mwiko, wasisuse wala wasinune. Sisi tulifuata utaratibu, nao wafuate tu utaratibu, tukutane Benjamin William Mkapa, mechi ipigwe, tumalizie kipolo kilichobaki. Tumalizie kipolo. Lakini wakisema wasije na wao watatunyong'onyesha sisi. Ila tu wafuate kanuni. Wasije pale na watu wamebeba nondo, waje na kina Aziz Ki kama kawaida tu.
Eti bwana, eti nyinyi mlienda na mbuzi pale?
Mbuzi. Sasa wale waoga ndio ukijua hata mchawi akipita nyumbani kwako jaribu kuchota nyayo. Akipita mbele chota unyayo, chota mchanga kama umechota kwenye unyayo, mchawi lazima arudi. Atakwambia kwani umechota nyayo? Unamuuliza mimi nimechota nyayo, nimechota mchanga, ndo Yanga.
Bwana.
Tumemtisha sisi na kama kole unaogopa mbuzi. Kama kole unaogopa mbuzi. Sisi tutakwenda na zizi zima pale. Hatutaenda na zizi lote sasa, sio unaogopa mbuzi? Wewe watu wazima tangu mtu mzima akaogopa mbuzi. Kama wakiogopa mbuzi tunabeba zizi zima, tunaenda na pale pale Benjamin William Mkapa, zizi lote la mbuzi. Tuone watakimbia au watakata.
Mara tunasikia sema na wazee.
Sasa wazee sisi kawaida yetu. Hii timu iko ya leo. Hii timu sio ya leo, hii timu imezaliwa mwaka 1936. Aliyezaliwa akiwa na mwaka mmoja, mwaka huu na miaka mingapi? Sio mzee. Timu yao si lazima tuende na wazee uwanjani.
Kwa lazima muende na wazee uwanjani.
Kwa sababu si ubaya ubwela mwaka huu. Huu mwaka wa ubaya ubwela, ndio maana umeona tumewapanikisha kidogo tu, wamepaniki, wamesahau kanuni na utaratibu, wamevunja sheria, sasa hivi wanahangaika. Wanahangaika mpaka sasa hivi hawajui cha kufanya. Ila sisi tunawaomba, tuko chini ya miguu yao Yanga. Hii game imaliziwe. Hii game ichezwe. Tunawaomba basi hii game ipigwe. Hakuna kususia mechi.
Hakuna kusema mechi.
Sisi hatujasusia mechi. Sisi tunataka kanuni taratibu zifuatwe. Na ndio maana sisi tunasubiri mchezo upangwe tena, taratibu zifuatwe. Ila tuzifuate taratibu. Tukienda tena akituletea mabausa tuchezi tena hapa, tunaondoka tena. Lakini game ligi haitaanza msimu ujao mpaka kipigwe.
Bwana, nikutakie kila laheri na tusubiri nini kitakachotokea, maana umewaita mashabiki na timu ya Young Africans mcheze nao mechi ambayo imevunjika dabi.
Waje basi tutakubali hata kuwa wapole, lakini waje tuje kukipiga.